Surprise kimya kimya. Kwema.
Mama, Kozo amepata matatizo. Amevamiwa na watu wasiojulikana. Yaani kila kitu kimenigeukia. Hivi ninavyokuambia sijui hata cha kufanya. Nimechanganyikiwa mwanao.
Hatimaye dunia imeanza kunifunzia mtu. Nilikwambia binti yangu, yule mwanaume sio mzuri na kuwa naye makini.
Mama, hicho sio kitu cha kucheka. Anaumia kweli. Alafu na yeye ni binadamu.
Wakati mwingine matatizo ndo dawa ya kumfunza mtu. Kozo hajaijua nafasi yake na safari hii ataijua.
Mama, hivi kwa nini unamchukia hivyo yule mtoto wa watu? Ha? Amekukosea nini mamangu? Mimi nahitaji msaada wako. Naomba uniazime kiasi cha pesa niende nikalipie matibabu yake.
Pesa zangu tena, si bora nizichome moto kuliko kumsaidia mwanaume asiyejua cheo chake.
Lakini mama,
Hivi kwa nini Mungu hajasikia maombi yangu? Angenitangulizia mtu huko aela madukani, watu tupumzike, tumechoka.
Pole Kidawa, dunia sio rahisi na haina huruma.
Mbele sioni kiza, pangu pakavu sina, au ndo tando,
Kuzaa nimezaa mie, wamezaa panya.
nina imani na nayetoa utandu, utandu.
Hivi kaka, unafikiri ni rahisi kukuacha katika hali hii? Angalikuwa wewe ni rafiki yangu na kama ndugu yangu kwa sasa. Siwezi kufanya hivyo kaka. Kwa hiyo tuko pamoja hata kwenye hili pia. Kwa wala out bro.
Kiukweli nafarijika sana kusikia hivyo.
Nafurahi pia kakaangu. Karibu.
vipi?
Ah, safi mke wangu, karibu.
Asante, nilikuwa nimekuletea chakula.
Ah, okay.
Kidawa.
Taratibu.
Kidawa. Pole kwa waliomkuta mumeo. Nilikuwa niko hapa kwa sababu yake pia.
Tunashukuru kupata rafiki kama unayetujali hata kipindi cha matatizo uko na sisi. Asante Shem.
Asante pia. Basi kaka Kozo.
Naam ndugu yangu.
Mimi basi ngoja nitoke kidogo niwachie faragha. Nao kule.
Haya, sawa. Una masiara mengi kweli rafiki yangu.
Aya Shem, poa.
Kwaheri.
Vipi? Uko sawa?
Niko okay. Jitahidi basi kula. Unajua ukila ndo unapata nguvu.
Ah, sawa, kwa ajili yako nitajitahidi mke wangu.
Habari zenu,
Salama.
mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Poleni sana. Nimekuja kuangalia hali ya Kozo na kuna gharama za matibabu pamoja na kitanda ndogo ndogo ambazo natakiwa alipiwe kabla hajaruhusiwa. Gharama yake ni 150,000. Sawa. Pole, najua inaweza ikawa ni changamoto, lakini ni gharama ambazo anatakiwa alipie, ni za lazima. Pole sana.
Nashukuru daktari. Nilikuwa nataka kufahamu anaweza kuruhusiwa lini?
Kama utakamilisha gharama za matibabu yote, anaweza karuhusiwa kwa kesho. Pole sana Kozo.
Asante dokta.
Karibu. Unaweza ukanipisha kidogo ili niendelee na taratibu za matibabu kama hutojali.
Mwamba! Mani kidogo tajiri. Ah. Bosi Mwamba. Ah, Mwamba kabisa, mkombozi wa vijana, mtu wa maana kabisa wewe. Kwanza bosi bwana, pole bwana kwa kilichokukuta bwana.
Aloe kijana, mimi sio mtu wa mchezo mchezo kama unavyoniona. Sawa. Alafu hayo mambo ya polepole, kwa nini unaniletea mimi? Hujui kama kuna watu wanahitaji hiyo pole yako? Mfano, ukitoka hapa na ukaamua kwenda Temeke hospitali au Mwananyamala au kokote kule, wale ndo watu ambao wanahitaji pole yako.
Bosi, sijakwambia kwa ubaya tu. Lakini ukweli kuna watu wanatumia sana mali za watu vibaya, lakini ukweli ni kwamba mali yako bosi imepotea. Pikipiki uliomkabidhi Kozo imepotea bosi. Ni hayo tu mimi nilikuwa nataka nikwambie bosi wangu.
Sikiza kijana, hiyo pikipiki ambayo imepotea sio mali yangu. Mali yangu mimi najua anayo Kozo. Sawa. Mali yangu anayo Kozo. Sasa hizi habari za kusema kwamba kuna pikipiki yangu imepotea wakati sina taarifa yoyote wala maelezo yaliyojitosheleza, sijui. Nielewe.
Ah, bosi mimi nimekufikishia tu, lakini ukweli bwana usije ukasema kwamba mimi ndo nimekuambia kwamba pikipiki imepotea. Hapana bana, unajua mambo ya watu haya. Kwa samani bwana, vitu vishie hapa tu, samani.
Yeye ana akili timamu kweli yule? Yeye anakuja analopoka kabisa tu, pikipiki yako, pikipiki yangu mimi ambayo nimeitolea jasho kuitafuta, alafu mtu anakuja kuniambia imepotea, kipumbavu tu.
Eh, ndo natoka.
Basi sawa, nakusubiri shoga yangu, karibu.
Asante.
Yani leo siku yako, sitoki, siendi popote, ninavyoongea nawe hapa nakusubiri wewe tu.
Wala usijali, kuwa na amani. Nafika hapo sasa hivi. Haya, poa. Haya. We nawe. Haya, poa.
Jamani, na habari ya moto.
Kuna nini tena?
Ya moto. Ha. Fanya kama mnaiona kutoka huko kwa mama Kidawa. Jana shuga zanguni. Nijua mtaa mzima atawamsha popo. Ha! Kwenye mlikuwa wapi?
Muda gani?
Hai. Jana mama Kidawa na mwanaye humo ndani.
We.
We usiniambie shoga yangu.
Ha! Basi jamani, huyo mama Kidawa alikuwa anamgombeza huyo Kidawa kuhusu huyo Kozwe. Anamwambia sio mtu wa maana na ile pikipiki yake jirani yako kaibiwa.
We, walikuwa wanaongea kwa nguvu?
Ai. Ha?
Dada, taratibu, uongee kwa vituo.
Anabwata basi alipomaliza hapo. Sasa utulie na wewe umbea
Huku mnaendelea kunisuka basi.
Tulia kwanza, umbea unautaka.
unautaka we naye ebu.
Endeleeni kunisuka.
Ha? Basi huyo Kidawa alivyoona hivyo katoka nje na kubea mlango buu. Mimi uliniona?
Na Kidawa mwaka huu atanyoka shoga yangu.
Atanyoka sana dada.
Nyie tena.
Ai.
Kozo, unajua kama kesho ni siku ya rejesho?
Ndio bosi, naelewa.
Huwa una kawaida ya kuniletea mbambamba hasa inapofika siku ya rejesho. Na tabia yako hiyo huwa inanikera sana. Sifikirii kabisa kwamba kesho utakuja kunifanyia mambo ya ajabu.
Sawa, haina shida. Nitajitahidi nilete hiyo hesabu.
Kozo, ninarudia mara ya pili na ya tatu. Kesho ni siku ya rejesho. Sio labda jogoo haijawika sijui nini na nini na nini. Sitaki masiala na hela yangu. Umeniahidi kwamba kesho utanipa hela yangu. Nachokitumai ni kwamba kesho nitapata hela yangu kwa wakati. Ole wako kama itatokea nikaja kuona taarifa zinakuja kuwa tofauti. Kozo unanijua. Kozo unanijua.
Sawa bosi wangu, nakuahidi kesho tu nitafikisha mapema.
Lipo shida nipo, naogelea mateso. E Mungu wangu, nione basi pate furaha. Changamoto zangu nishinde, nisikate tamaa. Mbele sioni kiza, pangu pakavu sina, au ndo tando, ila nina imani na nayetoa.
Usiku wa deni haukawi kukucha, Kozo, na ukweli una nguvu kuliko uongo. Kama lisemalo lipo, basi wewe na familia yako hamtokuja kunisahau. Hamtokuja kunisahau.
Moyo na siri nzito, nje kondo ndani chui, hayaishi mapito, endapo sipajui. Nafsi na gagaziko, silali masikitiko, palipo shida nipo, naogelea mateso. E Mungu wangu, nione basi pate furaha. Changamoto zangu